Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel ameagiza Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR kufanya utafiti na kuainisha afua kuu ya kudhibiti ugonjwa wa malaria ili kutekeleza sera ya mpango wa taifa wa kutokomeza malaria ifikapo mwaka 2030. Ametoa agizo hilo alipotembelea banda la NIMR katika maadhimisho ya siku ya malaria duniani ambayo kitaifa imefanyika mkoani Tabora. Dr. Mollel amesema kuwa pamoja na kuunganisha afua mbalimbali katika kupambana na ugonjwa wa malaria, NIMR wanatakiwa kufanya utafiti kuja na majibu ya afua ipi ina nguvu zaidi katika kudhibiti ugonjwa wa malaria.
Sasa swali langu ni kwamba katika hizo afua mbalimbali kuna moja ambayo inazidi nyinginezo, si ndio? Kuna moja ambayo inazidi nyinginezo. Ni vizuri mkatuainishia pamoja na kuunganisha, lakini ipi ina hit the bigger percent, si ndio?
Sawa kabisa.
Ipi inapiga the bigger percent? Kwa sababu inawezekana tuna, hebu jiulize, ni wewe umezungukwa na mbu kama 100 na lakini uko ndani ya neti, utalala?
100. Hapana.
Kwa hiyo kaka, katika hicho kikao changu NIMR wawe leaders.
Na sawa kabisa.
Alafu mmeshaelewa swali langu, si mmeshaelewa swali langu?
Tumelipokea. Tumeshaelewa vizuri kabisa mheshimiwa.
Na hachia, yani wote wawepo, watajua yeye mwenyewe ni kina nani, lakini in 2 weeks tuje tukae tuainishe, ili kama tuna haji na wenzetu wa USAID, wenzetu wa nani, tuwe na scientific argument, si ndio?
Sawa kabisa. Sawa kabisa mheshimiwa. Ya evidence inawezekana.
Lakini malaria iache kumaliza.
Inawezekana. Yeah.
Nisaidie basi hilo jamaa.
Hilo tumelibeba wala sio la kusaidia, ni jukumu letu.
Haya, asante kaka.
Asante sana mheshimiwa.
Hata hivyo, akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa NIMR, mkuu wa kituo cha utafiti wa NIMR Tabora, Dr. Kevin Sindato, amemhakikishia naibu waziri kutekeleza maagizo hayo ili kuendelea kuisaidia Wizara ya Afya na serikali katika kutengeneza miongozo na sera ya kudhibiti ugonjwa wa malaria. Pia katika maadhimisho hayo, watafiti wa NIMR wametoa huduma ya kupima malaria bure, kutoa dawa kwa watu waliogundulika kuwa na vimelea vya malaria bure na kutoa elimu na ushauri kuhusu kujikinga na malaria kwa watu mbalimbali waliotembelea banda la NIMR. Dr. Misago Seti, mtafiti kutoka NIMR, ameelezea shughuli mbalimbali ambazo NIMR wamezifanya katika maadhimisho hayo.
Katika banda hili la NIMR siku ya leo tumekuja kwa ajili ya kuonesha shughuli ambazo NIMR inafanya katika harakati za kupambana na malaria kama sehemu ya kusaidia Wizara ya Afya kupitia mpango wa taifa wa kudhibiti malaria katika kupambana na kudhibiti ugonjwa huu. Tumefanya tafiti katika maeneo yanayohusu wadudu wanaoambukiza, lakini pia kupitia utafiti wa wadudu wanaosambaza malaria tunaangalia pia usugu wa wadudu hao dhidi ya dawa ambazo zinatumika kwenye vyandarua na katika maeneo ya mazalia. Tukiacha mbu wanaoambukiza na kusambaza malaria, pia tunafanya tafiti katika vile vijidudu vyenyewe ambavyo hasa ndio vinavyosambazwa na wale mbu na kumsababishia mtu maradhi. Sasa hivyo vijidudu navyo vina tabia zake. Kwa sisi pia tunafanya tafiti katika kutambua tabia zake, kusambaa kwake katika maeneo mbalimbali ya nchi, lakini pia jinsi dawa zinavyofanya kazi dhidi ya vijidudu hivyo. Tunatumia njia za vinasaba kwa sasa hivi kuweza kubaini kama tuna vijidudu ambavyo vimeshajenga usugu dhidi ya dawa hizi. Ikumbuke kwamba mpaka sasa tunatumia dawa mseto wa ACT ambao unahusisha artemisinin na dawa pacha au dawa mwenza wengine, lakini kabla hapo historia inaonyesha tulikuwa tunatumia chloroquine ikafeli, tukatumia SP ikafeli, tukaingia kwenye mseto wa sasa. Matokeo hayo yote yalitokana na kazi za utafiti ambao NIMR ilikuwa mstari wa mbele na kuishauri serikali kwamba sasa hii dawa haiwezi kufanya kazi, ila sasa tuende na dawa nyingine.
Wageni mbalimbali waliotembelea banda la NIMR wametoa maoni yao.
Kwa majina naitwa Robert Edisaus Kingra, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu Chuo Kikuu cha Mukta, Archbishop Mayor University College of Tabora, the Constitution of St. Augustine University of Tanzania. Nimefika kiwanja cha Uyui, shule ya sekondari Uyui, na nimeweza kupata elimu kupitia katika banda la NIMR ambalo linahusika na masuala ya utafiti wa magonjwa ya binadamu. Nia yangu ni kupata majibu juu ya nadharia mbalimbali ambazo tunazipata katika jamii, kwa maana kwamba mimi nimekuja kuwakilisha jamii kwa watu ambao tunakuwa na taarifa za ambazo sio rasmi, Hazijafanyiwa tafiti kwamba matumizi ya chandarua yanaleta kunguni, inaongeza mbu ndani ya nyumba, lakini pia yanaleta matatizo kwa wanaume kwamba anapunguza nguvu za kiume. Lakini tumeweza kupata elimu na kuelimishwa kwamba taarifa kama hizo zipo, ila watu wanabidi kuelewa tu kwamba hazijathibitishwa, kwa maana kwamba hakuna utafiti wote ule ambao umeweza kufanyika na kuweza kuzisemea kwamba ni kweli. Kwa maana hiyo tuendelee kuamini kwamba tafiti ambazo zimefanyika na kwa nini vyandarua vinaletwa na taarifa na elimu mbalimbali kuhusu malaria na jinsi ya kujikinga na dawa ambazo tayari zimefanywa utafiti na zinafanya kazi mtu mgonjwa anapopatikana kuwa na malaria.
Maadhimisho ya siku ya malaria kitaifa yamefanyika mkoani Tabora yakiwa na kauli mbiu inayosema huduma za afya kwa kuzingatia uhitaji, jinsia na haki kwa wote. Zero Malaria inaanza na mimi, ambapo mgeni rasmi alikuwa naibu waziri wa afya Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel akimwakilisha waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu.